Wa kanisa. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia anawaleta kwetu watu wawili. Mtu wa kwanza ni yule anayemtegemea mwanadamu mwenzake, na wa pili ni yule amtegemea Mungu. Ndugu zangu, wewe na mimi tuko upande gani? Je, upande wa wanaomtumainia mwanadamu au upande wa wanaomtumainia Mungu? Neno la Mungu linasema anayemtegemea binadamu mwenzake ni kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame. Hii ndiyo laana kweli, amtegemeaye mwanadamu hatazalisha chochote, hana faida, yaani hana lolote, yeye ni wa kufa tu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, kumbuka binadamu anaweza kuahidi kitu na akashindwa kutimiza. Binadamu anaweza kukuahidi kukuoa na akaoa rafiki yako. Binadamu anaweza kuahidi kuwa mwaminifu na akashindwa kabisa kuwa mwaminifu. Binadamu anaweza kubadili mawazo yake muda wowote. Ndugu zangu, lakini Mungu ni tofauti sana. Ndiyo maana Yeremia anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Mungu. Huyo ana faida, ni kama mti uliopandwa kando ya maji au mto. Majani yake ni mabichi na huzaa matunda wakati wa msimu na hata wakati usio wa msimu. Mizizi yake huenea karibu na mto. Hiyo ndiyo mioyo yetu inavyotakiwa kuenea kwa Mungu. Tunatakiwa tuzae matunda siku zote. Maana yake wewe na mimi tuwe wa Kristo siku zote. Tukifanya hivyo, Mungu anasema tuna baraka na tuna heri. Mti uliopandwa karibu na mto, hata upigwe jua haukauki kamwe. Hata sisi tukipandwa karibu na Mungu, hata tukipigwa na jua la changamoto, hatutakufa, tutaishi tu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, bila shaka tutasimama kwa sababu tuna Bwana. Ukipanda ndoa yako, familia yako, kazi yako, ujana wako na masomo yako karibu na Bwana, jua la shida litakuja, upepo wa changamoto za maisha utavuma, ila utasimama kwa sababu Bwana ni ngome yako. Mti uliopandwa karibu na mto umechangamka siku zote. Hivi ndivyo mtu aliyepandwa kanisani, aliyepandwa kwenye jumuiya ndogo ndogo na katika vyama vya kitume anavyotakiwa kuchangamka. Wewe umepandwa wapi? Hauendi kanisani au ukienda ni kwa kubipu tu. Jumuiani kwako ni kituo cha polisi.
Vyama vya kitume hujui rangi yake. Je, unategemeza kuzaa matunda? Ndugu zangu, tusijiamini kipumbavu. Bila Mungu sisi si kitu kabisa. Waliopandwa karibu na Bwana watawaki wenye ngumu, kwa sababu Bwana yu karibu nao. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, katika somo la Injili bado Kristo anatutaka tuchague heri au ole. Tumezoea kuwa Yesu anafundisha akiwa sinagogini au mlimani juu. Ila katika Injili ya leo Yesu anashuka mlimani. Yesu aliposhuka wengi walipata nafasi ya kumgusa. Yesu leo anashuka kwetu ili tuweze kumgusa. Anashuka katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, si kwa ajili ya kumgusa tu, lakini kwa ajili ya kukaa nasi kabisa. Anataka tupandwe karibu naye. Katika Injili ya leo, Yesu aliposhuka alikutana na watu kutoka mbali ambao walikuwa wamechoshwa na magonjwa yao, shida zao, madhaifu yao, na walitaka Kristo aseme neno tu wapone. Kama vile alivyowainulia wanafunzi wake macho, basi na sisi atuinulie macho yake tupate kupona. Ainulie familia zetu macho yake, ainue macho atazame maisha yetu. Katika kuinua macho yake alifundisha akisema, heri walio maskini, heri waliao, heri wenye njaa, heri wanaochukiwa. Kwa lugha nyingine, wamebarikiwa hao walio maskini, wenye njaa, walio na wanaochukiwa kwa ajili ya Kristo. Wakati ule watu walidhani aliyebarikiwa ni mtu yule mwenye mali au utajiri mwingi. Hata sasa kuna baadhi yetu tunafikiri walio na mali wamebarikiwa. Kumbe kuna watu wanatumia nguvu za giza kupata mali. Hao hawajabarikiwa, wamelaaniwa. Kuna haja gani ya kuwa na mali nyingi, kuheshimiwa sana, lakini mwisho tutakosa mbingu? Leo ndugu zangu, tunafundishwa kuwa maskini. Kwanza kabisa, maskini na wenye njaa ni wahitaji. Kumbe wanaheri wanaomhitaji Mungu katika maisha yao. Heri muhitaji yule ambaye hachoki kuomba na kumtegemea Mungu. Naomba sana tuwe wahitaji mbele ya Mungu. Tunamuhitaji sana katika maisha yetu. Unamuhitaji sana katika ndoa yako. Unamuhitaji sana katika kazi yako. Unamuhitaji sana katika familia yako. Ndugu zangu wapendwa, hakika ni Jumapili ya kumuhitaji Kristo. Ila Yesu anatukumbusha kuwa mwanafunzi au mfuasi wake sio rahisi. Tuwe tayari kutengwa, kuchukiwa na kushutumiwa. Kumbuka, hauwezi kupendwa na kila mtu. Kama Yesu mwenyewe Anayechukiwa, wewe ni nani ukubalike na kila mtu? Wewe hauko juu ya Kristo, si mwema kuliko Kristo mwenyewe. Kama kweli unakubalika na kila mtu, basi kuna chembe chembe ya unafiki ndani mwako. Hawezi kumfurahisha kila mtu. Tusiwategemee na kutaka kuwafurahisha binadamu. Kuna wengine watakuchukia bure tu. Hata hivyo, Mungu atakuinulia wengine watakao kupenda bure tu. Ndugu wapendwa, kumbuka, ukishajiweka karibu na Mungu, shetani lazima akutafute. Hawezi kutafuta waovu kwa sababu hao tayari ni wa kwake. Anakutafuta wewe unayejiita Mkristo, anayekutafuta wewe uliyefunga ndoa takatifu na wewe uliyewekwa wakfu kwa Bwana. Wana wa Mungu, kumbukeni shetani yupo kazini akiwatafuta waliopandwa karibu na Mungu. Ili tukimtegemea Mungu tuna heri. Paulo analifupisha somo la pili ya leo kwa kusema baada ya kifo kuna ufufuko. Waliochagua heri watapata uzima wa milele, na waliochagua ole au laana wataendelea na laana, yaani mateso ya milele. Ndugu zangu wapendwa, tangaza msimamo ndugu. Unataka laana au unataka baraka? Na kutakia Dominika njema ya kuchagua baraka wala si laana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.